Kwa sababu masikio yetu ya kimwili upeperusha. Baba, tunasema asante kwa sababu neno hili ndilo litatusaidia kuendelea kupambana katika imani na kufikia siku moja kukuona wewe Mungu. Maneno haya ndiyo tutakayokumbushwa. Baba, utaanza kuangalia kusema mtumishi fulani wakati alihubiri ulikuwa kama kanisa hiyo siku, lakini hakusikiaka. Acha Baba utusaidie maneno tutakayopata kwa siku ya leo, itusaidie kukimbia dhambi, itusaidie kukimbia anasa, itusaidie kukumbuka wewe Mungu wa kweli, kwa sababu wewe tu ndo Mungu wa kweli. Asante Baba kwa sababu utamtumia mtumishi huyu, akuwe yeye ni speaker, akuwe yeye ni kipaza sauti tu, lakini maneno yakuwe yakibubujika kutoka mbinguni, huku nikialika Roho Mtakatifu akiingia ndani yake, akiingia ndani ya hekalu lote mzima, kuwatuliza watoto, nikikemea nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nikivuruga mapepo ya distraction kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, neno la leo litakuwa neno la uzima. Neno la leo litakuwa ni neno litakalotufundisha. Neno la leo litakuwa ni neno lile lililowaachia wa mitume kusema, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ndilo neno ambalo tunasimamia kwa siku ya leo, ya kwamba Baba utatufundisha. Tuko tayari Yesu, tunanyenyekea kusikia sauti yako. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Ubarikiwe sana kijana, ubarikiwe sana. Hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana, hata milele Yesu ni Bwana.
Jambo kanisa.
Asante sana jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Leo nimebarikiwa sana sana. Nitaongea kile ambacho kimenibariki. Nimebarikiwa sana na watu wa praise. Wakati tumeanza kuimba, yule aliyeanza kuimba hapa alisema tulilala na hakuna aliyekuwa na ahadi ya kuamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo likaniingia ndani. Nikakumbuka vile nilikuwa na ngoroma kitandani, lakini sikujua kama nitaamka. Lakini leo nimekuwa kanisani, acha nimtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea na praise, mwingine akasema hapa tumkanyage shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tukawa tunafanya hivi, tunakanyaga shetani. Tunakanyaga nani? Ninauliza swali, ni nani alikuwa anaona shetani chini ya mguu wake? Ulikuwa unamuona wapi?
Kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una uhakika kwamba ndani yako ulimkanyaga shetani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ametoka kunibariki saa hii ni ambaye ametoka kuombea, ameombea sadaka na akaombea na neno. Kaka, Bwana asifiwe sana ndani yako. Acha Bwana atukuzwe kwa yale ambayo ameiweka ndani yako. Maombi ilikuwa inanigusa. Hata nilikuwa nikisikia, si kuona kama ni kijana ndiye alikuwa anaomba. Nilifikiri labda hapa kumekuwa askofu fulani ndiye amesimama kwa sababu ya maneno ambayo alikuwa anatoa kwa mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikimfuata neno kwa neno, alafu yamenibariki sana. Bwana Yesu atukuzwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nianze na neno. Ninataka nianze na neno. Lakini ninashukuru watu wa kanisa hili kwa sababu wengi wanakuwa na memory ambazo zinashika sana. Hawataki kuandika mahubiri. Wanashika maneno sana. Nafikiri nikiuliza maswali ya mahubiri ya wiki jana, Kila mtu atanijibu vile ambavyo mhubiri alituhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa zoezi nzuri sana na itatufundisha sisi kuhubiri kesho ikiwa tutaandika mahubiri ambayo inahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa zoezi nzuri ikiwa utanunua daftari ya $5 na kalamu ya $2 kwa sababu ya kuandika mahubiri ambayo inahubiriwa. Hiyo itakusaidia kesho au kesho kutwa. Lakini ukiweka kwa akili, nikitoka kusoma kitabu hapa nao nikimaliza kuhubiri hapa, alafu niulize maswali kwa yale mahubiri ambayo nilihubiri, kama haukuandika hata kitabu kimoja utashindwa kusema. Na hiyo ni kazi ya shetani. Shetani hataki maneno yakae ndani yetu. Shetani hataki tunavyofanya hivi, tunavyofanya hapa. Tukitoka nje yote anayatoa. Yeye anatamani yote yatoke. Lakini kama utayachukulia maanani wewe mwenyewe, ndio maana itakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimebarikiwa sana siku ya leo, na hiyo imenipa motisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa leo nifanye marudilio ya somo ambalo tulilisoma, lakini labda sitagusia huko sana, tutaenda na mengine ambayo Bwana ametuandalia. Na nitaomba kabisa Roho Mtakatifu aniongoze nisiwe mrefu sana vile nakuaga, kwa sababu ninajua wengi wanachoka mhubiri akienda sana. Vijana wanachoka. Mimi wakati nilikuwa kijana tulikuwa tunachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mnasemaje vijana wa hapa? Hamchoki? Yes. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, vijana wanataka kucheza. Praise and worship, waimbe, wacheze, warukeruke. Lakini wazee wanataka neno, kwa sababu neno ndiyo chakula, neno ndiyo uzima, neno ndiyo linatupa nguvu, neno ndiyo linatupa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nitaomba Roho Mtakatifu aniongoze kwa sababu nisiwe mrefu sana. Wiki jana tumehubiriwa hapa na lilikuwa neno nzuri sana. Lilikuwa neno nzuri sana ambalo linahitaji wewe utambue kile ulicho nacho kwa sababu ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue Bwana amekuitia nini kwa sababu ya kumtumikia. Lakini leo tutagusa neno ambalo lilikuwa shamra shamra kwa wiki ya jana. Ulimwengu mzima, sio Agape peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki ya jana ulimwengu mzima watu walikuwa na shamra shamra, kulikuwa na sikukuu kubwa kwa Wakristo. Na sikukuu hiyo ilikuwa sikukuu ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani Afrika watu wanafanya mikutano mikubwa ya siku tatu, wanasherekea Pentecost. Wakati wa Pasaka wanasherekea Pasaka. Wakati wa Noheli wanasherekea Noheli. Hizo ni sikukuu tatu ambazo makanisa ya Kipentekoste wanayasherekea kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika kwa hizo sikukuu. Ni faida kwa maisha yetu ya leo katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hatujaenda kwa hilo neno, kwa sababu somo letu la leo lina kichwa cha kusema kujazwa Roho Mtakatifu ndio ufunguo au mwanzo wa mafanikio ya huduma kwa kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo limekuwa ndefu. Nikiuliza sasa saa hii jinsi nimesema, ni nani anaweza kurudia hivyo nimesema?
Kujazwa na Roho Mtakatifu ndio mafanikio ya ufunguo wa mafanikio ya kiroho.
Kujazwa na Roho Mtakatifu ndio ufunguo wa mafanikio ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Memory za wazee tena ndio zimekuwa nguvu kuliko za vijana. Nilitaka vijana waseme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujazwa Roho Mtakatifu ndio ufunguo au mwanzo wa mafanikio ya huduma kwa kila Mkristo. Naomba madam asimame aombe kwa sababu ya hili neno. Karibu mke wangu uombe.
Tuombe na tuamini.
Ndiyo.
Tulimukanya abecha angine mwami wachelela luwangi wangi mango mose na bikyanga byose. Pano mango macho batata tole mbele ya bobe bosho nilimobe awobe mambi mobe mabo otata. Tole muisemba mwami wange na chilemanga atwaele ya ole etebile bya biwa mmanda ube mwami. Alelanga nsenge wiki ewe kechewe makala omlombole mbyose bilya. Amwami wange na chilemanga tawikyolelela bale baisenga ube. Na isenga ube na iselela na nike bikabyo bebyo mone au china lya Yesu nao na bibyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kujazwa Roho Mtakatifu ndio ufunguo au mwanzo wa mafanikio ya huduma kwa kila Mkristo. Ina maana kwa lugha nyingine, ukiwa Mkristo na bado haujajazwa na Roho Mtakatifu, haujakuwa na mafanikio katika huduma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukiongea kuhusu sikukuu ambayo ilifanyika wiki jana, sikukuu ya Pentecost. Tukiongea neno Pentecost kwa siku ya leo, nafikiri kila mtu ana picha fulani nikisema Pentecost. Kuna yule anaweza kuwa na jibu tu kidogo ya Pentecost. Pentecost ni nini?
Kusubiri Roho wa Mungu.
Mzee amesema ni kusubiri Roho wa Mungu. Hiyo ni jibu moja.
Pentecoste.
Pentekoste ni sikukuu ya mavuno. Wana wa Israeli walikuwa na sikukuu kadhaa katika maisha yao na katika safari yao na Bwana.
Yes.
Sasa Pentekoste ilikuwa sikukuu ambao wanasherekea yale mavuno yote ambao walikusanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepata majibu mawili bado.
Na kwa nani za Pentekoste sasa wakati ya Agano Jipya inamaanisha sasa Roho wa Mungu anashuka na anasaidia sasa wanafunzi kuenda kuwavuna watu kuwaleta kwa Yesu Kristo. Na ndipo maana unapata nani Petro akijazwa na Roho Mtakatifu anahubiri na watu 3,000 wanaokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amena kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pentekoste kwa Wayahudi, watu wa zamani, ilikuwa sikukuu ya mavuno ambayo iliitwa sikukuu ya majuma. Ilifanyika siku 50 baada walikuwa wakihesabu sabato 7. Wamepewa mwelekeo kwamba wahesabu sabato 7 alafu wafanye sikukuu ya majuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukihesabu sabato 7 utaona ni siku 49. Alafu na kesho yake wanafanya sikukuu, ndio siku 50. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa, ndio iliitwa, ndio iligeuka Pentecost wakati mitume wa Yesu Kristo wamejazwa Roho Mtakatifu. Acha tusiongee kwa akili zetu, tusome kitabu cha Mambo ya Walawi. Tusome Mambo ya Walawi 23, 15 na 16. Biblia inasema hivi.
Mambo ya Walawi ngapi?
23 sura ya mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlio uleta mganda wa sadaka ya kutikiswa zitatumiwa Sabato 7. 16 inasema, hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 Mtahesabu siku 50, nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Bwana Yesu asifiwe. Siku 50 watamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Hiyo ndiyo iliitwa sikukuu ya majuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Kutoka 33, 34, 22 inaendelea kuongeza maelezo kuhusu hii sikukuu ya majuma. Kutoka 34, 34 na 22. Biblia inasema hivi: nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya ngano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu hii ya majuma ilifanyika kila mwaka. Wakivuna wanafanya sikukuu kwa sababu ya mavuno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa Wayahudi. Ilifanyika hivyo kwa Wayahudi, ni katika Agano la Kale. Lakini sasa kwetu sisi kwa leo, sikukuu hii inaitwa sikukuu ya mavuno ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo wakati watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na pia ilifanyika siku 50 baada ya Pasaka, ikalinganishwa na siku 50 za Sabato ambazo waliahidiwa na Mungu waweze kusherekea hiyo sikukuu ya mavuno. Kwetu Pentecost, mitume walijazwa na Roho Mtakatifu siku 50 baada ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikukuu hii ya Pentecost, sikukuu ya Pentecost kwa Wakristo, sikukuu ya Pentecost kwa Wakristo ni sikukuu muhimu sana, kwa sababu inajulikana kwamba ndio mwanzo wa kanisa. Sikukuu ya Pentecost, wakati mitume wamejazwa Roho Mtakatifu, ndiyo imejulikana ndiyo mwanzo wa kanisa, kwa sababu kanisa lisingekuwepo kama watu wasingeweza kufanya zile kazi ambazo zinafanya kanisa ionekane kwamba ni kanisa. Kanisa, ninarudia, kanisa lisingekuwepo kama watu wasingefanya kazi ambazo zinaashiria kwamba kanisa ni kanisa. Ina maana kanisa linafanya kazi zingine tofauti na makundi mengine ambayo sio makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo kazi ambazo zinapaswa kuonekana kanisani zilionekana wakati mitume walijazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imeonekana kwamba ndio mwanzo wa kanisa. Tukisoma Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1:8, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na mitume. Alikuwa na wao, hakuambia jambo, lakini wakati anataka kuenda anaongea na mitume, anawaambia watapokea Roho Mtakatifu. Wakati watapokea Roho Mtakatifu ndipo wataanza kufanya kazi, watakuwa mashahidi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kufanya huduma za Bwana kama hatujakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tutafanya huduma zingine na tutacheza, tutaimba, tutahubiri, lakini kama hatujakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Hiyo huduma haitakuwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi nimesema. Amesema na mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ina maana kama Roho hajakuja hawatakuwa na nguvu za kufanya. Hawatakuwa na nguvu za kutenda kazi. Watasubiri Roho Mtakatifu afanye nini?
Aje.
Akuje. Kwa hiyo unapotaka kumtumikia Mungu, unapotaka kuwa mtumishi bora wa Mungu, unapotaka kubariki watu, unapotaka kuponya wagonjwa, unapotaka kufanya huduma ya Bwana ambayo itamrudishia yeye sifa, ni lazima utafute kwanza nguvu za Roho Mtakatifu. Unazo? Kila mmoja hapa amejazwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapa tunamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama bado unafikiri haujajazwa, tafuta kupata nguvu za Roho Mtakatifu ili ukifanya huduma Bwana apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tutakuwa bado hatujakuwa na hizo nguvu za Roho Mtakatifu, tutafanya huduma kwa sababu ya sifa zetu. Tutafanya huduma kwa sababu ya nini? Ya sifa zetu. Kwa sababu ni wengi sana wanasema unisifie bado ningali mzima. Useme mazuri yangu bado ningali mzima. Lakini sisi tunapofanya huduma, tunafanya huduma kwa sababu ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye anapotuweka kazini, yeye anapotuita kama walivyojazwa mitume, na sisi tukijazwa Roho Mtakatifu, ndipo tutaweza kufanya kazi ya Bwana kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama tunaweza kusoma kitabu cha Waefeso, sura yake ya 5 mstari wa 25 na 27. Waefeso sura yake ya 5 25 hadi 27. Lakini mstari kabisa ambao tutasimamia na ambao utatuambia ni nini maana ya kanisa ambalo limetakaswa na Bwana, tutaupata katika 26 na 27. Tunasoma Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 25 na 27. Biblia inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu. Inaambatana na nini na kanisa hii? Twende. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa sababu Kristo alijitoa kwa ajili ya kanisa, na waume wapende wake zao. Twende 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Kristo kuja kufa kwa ajili ya kanisa ni kwa sababu aweze kusafisha kanisa kwa maji ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Neno la Mungu ndilo linasafisha kanisa. Timotheo wa pili 3:16. Biblia inasema kwamba neno la Mungu linakuja kwetu kwa makusudi maalum. Timotheo wa pili 3:16. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuonya watu makosa yao, kwa kuongoza na kwa kuadibisha watu, ili kanisa la Mungu liwe namna gani? Lijengwe katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili andiko linasema kwamba Kristo alikuja akafa kwa sababu ya kanisa ambaye ni wewe na mimi, ili aweze kulisafisha kanisa kwa neno lake. 27 inasema namna gani? Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote Hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bali liwe liwe takatifu lisilo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikuja duniani kwa sababu alete kanisa lisilo na kunyanzi, kanisa lisilo na uchafu wowote, kanisa liwe limetakasika, lisilo na mawaa. Ndio maana Kristo alikuja kutengeneza kanisa, akalitengeneza kama vile anataka kanisa litengenezwe kama vile mme anavyopenda mkewe, kwa sababu na yeye ndivyo anavyopenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anapopenda kanisa anapenda wewe. Wewe ndiye kanisa analolipenda. Hapendi hili jengo, hili ni jengo la community. Lakini kanisa ambalo Kristo anataka lisafike ni moyo wako, ni moyo wangu. Ndio kanisa ambalo Kristo alikuja kulitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo, ikiwa tutatafuta uso wa Bwana, ikiwa tutakubali kuongozwa na Roho wa Bwana, na kanisa litakuwa takatifu.
Amen.
Ikiwa sisi tutakubali kuongozwa na Roho wa Bwana, na kanisa litakuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ikaahidiwa Roho Mtakatifu kabla hajashuka. Yoeli akatabiri. Yoeli akatabiri kuhusu Roho Mtakatifu kabla Roho Mtakatifu hajashuka kabisa. Katika kitabu cha Yoeli sura yake ya pili, sura ya pili ya Yoeli 27-28 inasemaje? Yoeli sura ya pili mstari wake wa 27 na 28. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla Yesu hajazaliwa, Bwana amefunua kitu hiki ambacho kilishuka kwa mitume. Mtumishi wake Yoeli akapata mafunuo, akasema zitakuwa siku za mwisho, mimi Mungu nitamwaga roho wangu juu ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atamwaga roho yake juu ya watu wote, hakuna mkubwa wala mdogo, hakuna taifa fulani wala taifa lingine, hakuna mchungaji wala Mkristo. Watu wote watajazwa roho. Kwa hiyo wewe usiangalie mchungaji ndiye atatengeneza kanisa, hata na wewe unaweza kutengeneza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu anashuka kwa watu wote, na ndiyo maana Bwana amekuita katika kanisa, kwa sababu ashuke kwako wewe uweze kutengeneza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiseme mimi ni kijana bado nitakula dunia. Ukila dunia hautaimaliza, kwa sababu ni wengi waliikula huko nyuma lakini hawakuimaliza. Na hata sasa wako wengine wanaikula, lakini baada ya kufa hawajui wataenda wapi. Lakini wewe bado uko na tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpungie Bwana kama unamuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo.
Aso vijana, ninyi ndio mna nguvu. Bwana anawataka. Bwana anataka vijana waamke katika kanisa. Bwana anataka vijana wahubiri injili ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shadraki, Meshaki na Abednego walikuwa vijana. Danieli alikuwa kijana, akapingana na serikali.
Alipingana na government na akashinda kwa sababu alikuwa na nguvu za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana msimame. Vijana msimame katika huduma. Vijana wanaposimama, wazee wanaongozwa na Roho, vijana wanaongozwa na Roho, watu wote wanaongozwa na Roho. Roho hachagui mtoto wala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakuita kwa sababu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuita kwa sababu akutumie. Huyo Roho akija kwa watu watafanya nini? Eti wana wenu waume kwa wake watatabiri. Ninyi ndiyo mtatabiri. Wana wenu waume kwa wake. Hao si ni vijana hao? Wana waume kwa wake. Ingawaje sisi wote ni wana, lakini wana, tukisema wana wasimame hapa, Pastor utasimama? Hapana. Lakini Bofu Emily atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Waume kwa wake watafanya nini? Watatabiri. Tunasubiri vijana wana wetu waume kwa wake watabiri, watuambie Mungu anasema nini. Waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto. Siku hizi mtu akiota na akisema Bwana amenifunulia hivi kwa ndoto, wanasema hiyo inakuwa mapepo. Bwana hasemi tena na watu. Hiyo ni mafundisho nyingine kwamba Mungu hasemi tena na watu kama alivyosema na wale wa zamani. Lakini sio kila mafundisho ndio itatujenga. Mengine yanakuja kwa sababu ya kudestroy. Mafundisho mengine mengi yanakuja kwa sababu ya kudestroy, kwa sababu mengine yako kwenye mitandao na inahubiriwa na watu wakubwa, watu wakubwa, maaskofu, na hao hao ndio shetani atawatumia, kwa sababu hapata simama mtu hapa asiyekuwa mkubwa kuhubiri. Na mafundisho ya uongo haitafanyika isipokuwa madhabahuni. Mafundisho ya uongo yatafanyika madhabahuni. Ina maana yatafanyika kwa watu wakubwa, ndio watahubiri watu maneno ya upotovu ambayo yatapotosha watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini sana. Wazee wataota ndoto na vijana watafanya nini? Wataona maono. Tunataka tuone maono kwa vijana. Kanisa haliwezi kuwa kanisa bila maono. Haliendi popote. Mchungaji amesema hapa kwamba hii mtakuwa na mambo ya kupeleka live huko. Hayo ni maono ya kanisa. Lakini hiyo maono haiwezi kutimilika kama hakuja kuwa nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila maombi hatuwezi kufanya chochote katika huduma za Bwana. Tunaweza kuweka vitu vizuri sana hapa, kanisa kubwa sana hapa, lakini kama hatuna maombi, kama hatuna neno la Mungu, tunafanya entertainment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hangaisho sana, usifanye kanisa kuwa entertainment. Tufanye kanisa kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Sasa hilo kanisa la kumtukuza Mungu litafuata misingi ya kanisa la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa la mitume ndiyo msingi wa kanisa la Kikristo, ndiyo mwanzo wa kanisa ambalo sisi tunalishiriki leo.
Amen.
Tuangalie kwa mambo manne hivyo ambavyo kanisa la mitume, kama yanaweza kuwa manne au zaidi ya hiyo, sijali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ambayo ilifanya kanisa la mitume au lililofanya mitume waweze kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ili kanisa lijazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kama hawatafanya hivi, tutafanya kanisa nzuri sana la watu wengi, vyombo vizuri, waimbaji wazuri, wahubiri wazuri, hiyo yote tutaifanya kabisa, lakini inawezekana lisiwe kanisa la kumtukuza Mungu, kwa sababu sio popote wanapokusanyika watu ndipo wanatukuzwa Mungu. Jambo la kwanza kabisa ambalo walilifanya, Ambalo lilifanyika kwa mitume, waliheshimu ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliahidi ya kwamba atawapa waende Yerusalemu. Acha tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, kama yuko tayari anaweza kutusomea. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, tutasoma mstari wa 2 hadi wa 5.
Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza kuanzia 2 hadi 5 inasema, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale wa mitume aliowachagua,
Yes. Yes.
wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda kwa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Yes.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Yes.
5 na mwisho inasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 anasema hata alipokuwa amekutana nao akawaagiza, akawaambia msitoke Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu ndipo watabatizwa. Watabatizwa kwa njia gani? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yohana yeye alibatiza kwa maji, lakini huyo Roho Mtakatifu ndiye atakuja kubatiza watu, ndiye atakuja kusafisha watu kwa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mitume walikuwa nacho, walikuwa na ahadi ya Mungu na wakatii ile ahadi ya Mungu. Hiyo iliwafanya wafikie kufanya nini? Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ikiwa kanisa la Kristo litasimama kwa agizo la Bwana na watu wafanye vile ambavyo Bwana anataka, na wasubiri ahadi ya Bwana ambayo iko katika kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3:16 ambayo inasemaje? Sunday school.
Kwa maana jinsi.
Yohana 3.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kanisa litasimama kwa misingi ya neno hilo, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kama kanisa litasimama kwa msingi wa Kristo, kwa msingi ambao Bwana alitupatia ya kwamba tutii neno lake ili tuweze kuishi milele, kanisa litakuwa limesimama na litafanya miujiza na watu watakubali kwamba hapa kuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana atatukuzwa kwa hilo. Jambo la pili ambalo mitume walisimama kwalo, walisubiri kujazwa Roho Mtakatifu na Roho akawashukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho aliwashukia mitume. Tukisoma katika Matendo, kitabu cha Matendo 2:1 hadi 4, Biblia inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. 2, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukisema nguvu, uwezo ulishuka, uwezo wa nguvu, ina maana ni Roho Mtakatifu aliyeshuka juu ya watu. Upepo wa nguvu ulishuka ukajaza nyumba waliokuwa wameketi. Roho Mtakatifu alikuja akajaa ndani ya nyumba au ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijaza nyumba au alijaza ndani ya mioyo ya watu?
Ndani ya mioyo ya watu.
Kwa sababu nyumba isingesema. Kama angejaa nyumba, nyumba ndiyo ingeongea yale maneno waliongea. Lakini Roho Mtakatifu alikuja akamiminwa, akashuka kwao, kila mmoja akajazwa na Roho. Wote waliokuwa ndani ya hiyo nyumba, wote walijazwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lote la Agape wote wamejazwa na Roho. Unafikiri ni nini kitatokea hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kujazwa na Roho wa Bwana. Tutatenda huduma nzuri kama tumejazwa na Roho wa Bwana. Huduma zitaleta watu kutoka nje ikiwa hapa kuna Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la mitume liliongezeka kwa siku chache kwa sababu ya miujiza, maajabu ambayo walitenda, mambo ambayo walitenda walionyesha kwa watu, watu wakaona yale waliokuwa wanafanya, watu wakaamua kuwafuata. Haina haja tuende tunatangazia watu huko tuna kanisa mzuri. Hapana, watu wataona hapa kuna kanisa mzuri, watakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliahidiwa Roho Mtakatifu na Roho akashuka. Mungu si mwongo. Mungu akiahidi lazima anatimiza. Lazima anafanya nini? Anatimiza. Bwana akiahidi lazima anatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Baada ya kujazwa Roho, wote walisema kwa lugha mbalimbali. Watu wakaanza kuwashangaa. Watu walisema kwa lugha mbalimbali. Roho alipowashukia, alishuka kama moto, kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho alishuka kama ndimi za moto. Ete bilale lale bya aya. Eh? Sijui English mnasemaje? Eh?
Ile
Bilale lale bya aya. Les flammes du feu.
ile miali ya moto.
Wafaransa wanasema les flammes du feu. Eh?
Waangalie kwenye kitabu pale cha Kiingereza.
Alishuka. Roho akashuka. Mmoja atusomee hapo kwa nani?
Kitabu cha Kiingereza
Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura yake ya pili.
ya pili 1 mpaka 4
Usome 1 mpaka 4. Tusikie hapo.
1 mpaka 4 inasema.
kwa Kiingereza. Watakuta vilalilali vya aya.
Okay.
Kiingereza tena.
Kiingereza inasema hivi.
Kwa Kiingereza.
Yes.
When the day of Pentecost came, they were all together in one place.
Yes.
Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting.
Yes.
They saw what seems to be tongues of fire that separated and came to the rest on each of them. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak other tongues as the Spirit enabled them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna vilalilali pale.
A tongue of fire.
Nasema moto tu. Vilalilali ya.
A tongue of fire. Bwana Yesu asifiwe. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Ndimi ambazo waliziongea nazo hawakujua vile walivyokuwa wanaongea.
Amen.
Kama tutajazwa na Roho wa Mungu, tutaongea maneno mengine watu watasikia huko, hawatajua kama ni sisi tunayaongea. Watasema hiyo inatoka kwa kanisa gani? Agape ndio inafanya kitu Cha ajabu namna hiyo, ndiyo Agape inafanya kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukijazwa na Roho wa Bwana tutatenda maajabu ambayo itashangaza watu. Ndimi zilishuka kwao. Ndimi zilishuka kwao kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Hizo ndimi ni kitu kipya ambacho walikipokea kutoka kwa Bwana. Bwana aliwapa kitu kipya cha kuwaongoza, cha kufanya kanisa liwe hai. Ndimi zikashuka, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipojazwa Roho Mtakatifu wakaanza kufanya nini? Kitu cha kwanza ambacho kilionyesha kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu, na Roho ndiye aliyekuwa anawaongoza, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, kusema kwa lugha nyingine. Hiyo ilisababisha watu waelewe kwamba hawa watu hawatumiki kwa nguvu zao, ni kitu kingine kimekuja juu yao. Watu wakaanza kusema kwamba hawa wamelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao reaction za wewe ambaye umeokoka, ambaye umejazwa na Roho wa Mungu, ukitenda jambo wengine watasema umechanganyikiwa.
Ndivyo ilivyo.
Wengine watasema akili zako haziko sawa. Wengine watasema umepungukiwa akili. Wewe ni mjinga. Kwa sababu tu umefanya lile ambalo limewachanganisha. Watu wa Kristo wakijazwa na Roho wa Mungu, wasio na Roho wa Mungu wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walianza kusema kwa lugha mbalimbali. Nani aliwawezesha kusema kwa lugha? Roho wa Bwana ndiye aliwapa nafasi ya kusema kwa lugha. Watu wakawashangaa. Watu wapata 3,000 wakaokoka siku hiyo. Tunatafuta watu kanisa lijae. Hatutatafuta watu, Bwana ataleta watu kulingana na kazi tunayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu ambalo walifanya, walianza kufanya kazi kwa ujasiri. Walifanya kazi kwa ujasiri bila woga, kwa sababu walikuwa tayari wamekuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Matendo ya Mitume 3:1-9 utaona kazi ambazo walizifanya. Walifanya kazi kubwa sana. Walifanya kazi kubwa sana. Kazi mojawapo ambayo walifanya, kutoka tu kupokea roho, nguvu za Roho Mtakatifu, wakaenda kanisani. Wakakuta kuna kiwete aliyekuwa amewekwa kwenye mlango wa kanisa. Huyo kiwete akatarajia wampe mali kwa sababu alikuwa anaomba sadaka. Wao wakamwambia kile tulicho nacho ndicho tutakupa. Petro na Yohana wakamwombea, huyo kiwete akasimama, akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wakashangaa, watu wakashikwa na upambauzi, wakasema hii imetokea wapi? Hii imetokea wapi? Akaingia hekaluni kucheza cheza kwa sababu amepona. Bwana Yesu asifiwe. Tutatenda miujiza ikiwa tutasimama kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaingia katika kazi ya kusafisha kanisa. Kanisa linatakiwa kusafishwa. Kanisa linatakiwa kusafishwa. Anania na Safira wameuza shamba, wanaleta sadaka kwa kanisa. Wanakuja na sadaka, wametoa nusu ya ile mali, wameficha. Wakaja kwa mtumishi wa Bwana. Petro akawaambia, kwa nini mnamdanganya Mungu? Wao wakafikiri wanaenda kwa Petro, kumbe wanakwenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakuja kwako, atafikiri kwamba anakuja kwako, kumbe anakuja kwa Bwana. Bwana akamfunulia Petro kile walichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamwambia Anania, kwa nini unamdanganya Bwana? Kwa nini umeuza shamba halafu umedanganya kwamba hizi ndio pesa uliuza? Anania ameiba mali ya Bwana. Madhara ikampata Anania akafa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Mkewe akaja, kwa sababu walikuwa na koplo na yeye, walikuwa wameelewana wafanye hivyo. Mke akaja, hajui kama mume wake amekwisha kufa.
Akaja Petro akamuuliza, mmefanya namna gani hii? Mmefanya hivi kweli? Mkewe akadanganya pia, akamwambia na wewe utakwenda kama alivyokwenda mume wako. Akaondoka. Hangaisho sana tunapokuwa katika kanisa la Bwana, tufanye kile ambacho kinampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa misingi ya kanisa, tujazwe na Roho wa Mungu, na hakuna kile kitatushinda kufanya katika huduma za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wakatengeneza timu ya watu saba. Wametengeneza timu ya watu saba ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Mmoja wao ni Stefano, mtu ambaye alikuwa amejazwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwemo Stefano, alikuwa Filipo, alikuwa Prokoro, alikuwa na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolai mwongofu wa Antiokia. Hawa walichaguliwa kwa sababu ya kusimama na kanisa. Walisimama na kanisa kwa maombi, kwa sababu kanisa lisiweze kupeperushwa huko na huko. Pakija shida, wao wanakaa kwa maombi, wanaomba kwa sababu shida ziweze kufanya nini? Ziweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi wakamponya Tabita ambaye alikuwa amekwisha kufa. Wakawa na uwezo wa kuponya mtu aliyekufa. Kama tutasimama kwa misingi ya Bwana, tutatenda miujiza ambayo watu watatushangaa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote hatuwezi kuyafanya bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Hatutafanya chochote bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Tutaweza kufanya haya yote ikiwa tutakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hivyo.
Alafu kuna jambo ambalo liliwashangaza watu kwa yale yote ambayo walifanya, na ndiyo ilifanya kanisa liweze kuitwa Wakristo. Ikiwa leo tunaitwa Wakristo sisi, ni kwa sababu ya yale ambayo waliona watu wanafanya. Haikuitwa Wakristo kwa sababu wanakusanyika pamoja. Iliitwa Wakristo kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wanafanya, ile miujiza ile wakaona hawa ni wafuasi wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura yake ya 11 na mstari wa 26. 26 tunaweza kusoma hiyo moja peke yake, inasema hivi. 26, nani yuko tayari anaweza kutusomea hapo? Matendo ya Mitume 11 tunasoma tu 26.
Inasema hivi 26, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Yes.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Bwana Yesu asifiwe.
Antiochia.
Yesu hakuacha kanisa ambalo liliitwa Wakristo hapa duniani. Yesu hakuwa na hilo kanisa la Wakristo, hakuwa nalo. Lakini watu wameitwa Wakristo baada ya kutenda yale ambayo Yesu alikuwa anayatenda. Watu wakaona matendo yao wakasema hawa ni wafuasi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu ni wafuasi wa yule mtu, wakaitwa Wakristo mara ya kwanza wapi? Antiokia. Kwa hiyo sisi tutaitwa Wakristo kwa matendo ambayo tunayoyafanya, sio kwa sababu tunakuja kanisani, sio kwa sababu tunaimba, sio kwa sababu tunahubiri, sio kwa sababu tunaitwa wachungaji, sio kwa sababu ya chochote kile ambacho tunakifanya. Hatutaitwa Wakristo kwa sababu ya kile tunachokifanya. Tutaitwa Wakristo kwa sababu ya matendo ambayo tunayafanya yanafanana na ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itatufanya sisi tuitwe Wakristo. Kwa hiyo mitume waliitwa Wakristo kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walikuwa na tamaduni, walikuwa na desturi, walikuwa na hali ambayo walikuwa wanaishi, Ambayo ilifanya hayo yote miujiza yaweze kuwatokea. Walikuwa na tabia fulani ambayo walikuwa nayo, na tunamalizia kwa hiyo tabia ya mitume. Tutamalizia kwa hili andiko la Matendo ya Mitume 2:40-47. Tusikie inatuambia nini hapo. Inataja tabia ambayo kanisa ikiwa na hiyo tabia, kanisa litakuwa limebadilika, litakuwa kanisa limesimama kwa misingi iliyo imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtu atusomee hapo Matendo ya Mitume 2 anzia 40, 40 hadi 47.
Matendo ya Mitume 47, 40, 40 hadi 47 inasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja
Yes. Yes. Watu wote walikuwa mahali pamoja.
na kuwa na vitu vyote shirika,
Vitu vyao vyote walikuwa navyo nini? Ushirika.
wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Yes. Yes.
Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe,
Yeah. Yes. Bwana Yesu. Endelee.
wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mitume walidumu katika fundisho la mitume. Hilo ni moja. Waliishi katika mafundisho. Hii tunayofanya hapa ni mahubiri, sio mafundisho. Fundisho la mitume ni kujifunza vitabu. Tunakutana kanisani tunajifunza kitabu cha Matendo kimeandikwa na nani, kimeandikiwa nini, hivyo. Hilo ndio fundisho. Watu waelewe Biblia inatuambia nini. Tukija kanisani tujue tunakuja kufanya nini. Hicho ni cha kwanza ambacho walidumu kukifanya. Na katika ushirika, walikuwa na ushirika usio wa unafiki, wa agape kama jina la kanisa hili. Na katika kumega mkate na katika kusali. Haya mambo manne waliyafanya kwa sababu waweze kufikia kujazwa Roho Mtakatifu. Na siku zote kanisani, na siku zote walikuwa kwa moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa litasimama kwa moyo mmoja, na kila kitu kitafanyika kanisani, na Mungu atainuliwa, na watu wataokoka, na watu wataonekana wengi katika makanisa. Lakini kumekuwa mgawanyiko wa mawazo, kumekuwa mgawanyiko wa uongozi, kumekuwa mgawanyiko wa Wakristo makanisani. Ndiyo maana kanisa zinakuwa hapa kanisa, pale kanisa, pale kanisa, lakini ukitafuta lengo la hayo makanisa mengine sio ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu atuhurumie. Wengine wanatafuta kwa sababu ya faida zao, wengine wanafanya ni vikundi vya maendeleo, lakini hayo yote hayatakuwa ndani yetu ikiwa tutasimama kwa kanisa la mitume kama vile walivyosimama kwa kusubiri Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutajazwa na Roho wa Bwana ikiwa tumesimama kwa misingi hii, na kanisa litainuka ikiwa tutafuata maagizo ya neno la Bwana. Na Bwana atubariki. Amen.